Karibu sana katika channel yetu ya Kilimosmartprojects. Leo tunaenda kuangalia ni kwa nini mmea unachakaa haraka sana kabla ya wakati. Usisahau kusubscribe kisha angalia hadi mwisho. Kuchakaa kwa mmea kunaweza kusababishwa na vitu vingi, ikiwemo chakula, maji, ukame, magonjwa na kadhalika. Mmea unaweza kushindwa kuishi muda mrefu kwa sababu ya magonjwa. Na miongoni mwa magonjwa hatari ni magonjwa yanayoshambulia majani. Kutu ya majani au madoa ya majani ni magonjwa ambayo yanaweza kafanya mmea ukachoka kwa haraka zaidi. Kumbuka, mmea unatengeneza chakula kupitia majani. Mmea unapumua kupitia majani, lakini pia mmea unaruhusu mwanga wa jua kuingia kupitia majani. Hivyo basi, majani yanaposhambuliwa, mmea unashindwa kutengeneza chakula au kupumua vizuri na hatimaye mmea kuanza kuchoka. Madoa majani yanaweza kusababishwa na bakteria kama bacterial leaf spot au fungi kama septoria leaf spot na kadhalika. Changamoto hii hutokea zaidi kipindi cha mvua au pale umande unapozidi sana katika mmea, maana fungus hukaa sana katika mazingira kama hayo. Kinga na tiba. Kuna sumu mbalimbali za kukinga au kuzuia changamoto hii, lakini sumu nzuri zaidi kwa ajili ya kuzuia madoa au kutu ya majani ni copper oxychloride au copper oxide. Tumia sumu hizi kabla ya ugonjwa kuonekana, maana mara nyingi sumu hizi hutengeneza kinga ambayo huzuia magonjwa kama hayo kuweza kutokea katika mmea. Nadhani kuna kitu umejifunza zaidi. Kwa siku ya leo tutaishia hapa. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili kujifunza zaidi. Karibu sana na nikutakie wakati mwema.